Hello ndugu yangu, rafiki yangu, jirani yangu, ninashukuru sana, ninatumai wewe ni mzima wa afya. Leo tunaenda kuangazia kitu ambacho kinamfanya mtu anapoomba msamaha asisameheke. Yako mambo matatu ambayo yako mbele ambayo yanamfanya mtu akiomba msamaha asisameheke. Jambo la kwanza ambalo linamfanya mtu akiomba msamaha asisameheke, anapoenda kuomba msamaha haendi kuomba msamaha ili asameheke, ila anaomba msamaha ili wamuone kwamba ameomba msamaha, ndio maana hajasameheka. Sababu ya pili ambayo inamfanya mtu akiomba msamaha asisameheke. Sababu nyingine hiyo ya pili, alivyoenda kuomba msamaha alienda bila kutengeneza hoja maalum ya kumfanya yule mtu anayemwomba msamaha amsikilize. Ndio maana hata alivyoomba msamaha hakusikika kama anaomba msamaha, ila alionekanika kama anapiga kelele. Sababu ya tatu ambayo inamfanya mtu akiomba msamaha asisameheke, hiyo ndo ya mwisho. Anapoenda kuomba msamaha, anaomba msamaha kwa kukurupuka bila kusubiri yule mtu ambaye anamwomba msamaha kwanza hasira zake ziishe. Ndio maana alivyoomba msamaha hakusameheka. Lakini hiyo kitu, jinsi ya kuomba msamaha, sikuwahi kusikia mtu anavyofundisha jinsi ya kuomba msamaha. Sijawahi kusikia. Ndio maana sasa hivi watu wamekuwa ni wengi wanaonuniana, wanaochukiana, wanaosengenyana, wanaotukanana kwa sababu wameambatanisha na hasira. Sasa zile hasira bila kuwa na msamaha haziwezi kuisha. Na wewe ambao unaenda kuomba msamaha hautengenezi hoja maalum ya kusema mimi naenda kuomba msamaha, au unavyotengeneza hoja hauendi kama mtu unayehitaji kuomba msamaha, au hata kama ukienda kama unahitaji kuomba msamaha, lakini yule mtu ambaye unamfuata kumwomba msamaha haujasubiri hasira zake ziishe. Ndio maana hata na ulivyoomba msamaha hakukusamehe. Lakini tukija kwenye ukweli, unaweza ukasema kweli mimi niliomba msamaha, kila kitu nilifanya, lakini sikusameheka. Swali linakuja, je, ulivyoenda kwake ulitengeneza hoja? Leo naomba tu nikuamshe kwamba unapoenda kuomba msamaha usikurupuke. Kaa chini kwanza, fikiria. Ukimkosea mtu leo, hata kama unampenda, hata kama ni mzazi wako, hata kama ni mtoto wako, hata kama ni mchumba wako au mpenzi wako au mume wako au mke wako, unapoenda kumwomba msamaha, usimwombe msamaha ili lipite. Omba msamaha ili usamehewe. Na unapoenda kuomba msamaha, tengeneza hoja maalum.